Katika sehemu ya 73 tuko sambamba, 74 tuko sambamba zaidi. Haya bana, basi Shito kajichotea mchumba mzee. Bonge ameamua kufanya maamuzi sasa ya kuona huyu mmoja anafaa, ingawa hatima yao inaonekana sio njema, lakini anasema fanye nini sasa? Moyo umependa, inabidi upende na kila kitu. Haya, twende sambamba katika sehemu 73. Hii ni 74 sasa. Ule usiku jamaa si walikuwa wanajua wanampenda binti kwa pamoja wote. Kwa ilibidi amfuate mchezo wake kwa ajili ya mazungumzo zaidi kuhusiana na hilo lilotokea, wasiendelee kuwekea na bifu ndani ya ghetto. Oya,
我觉得
nafikiri nataka tuzungumze mimi na wewe hasa kuhusiana na mahusiano ya Chuha.
救春花，
Tukae chini tuzungumze. Bwana akamwambia se, ngoja kwanza nimalize kazi afu tutazungumza. Maana mimi niko busy kidogo hapa na majobu. Mwenzake hata mambo afuatiliagi sana. Akamwambia tulia hapo kwanza. Shamaliza tutabonga. Kapiga shughuli zake pale za uandishi. Jamaa anakata ngaru ili awe serious akizungumzia issue nzito kama hii. Inabidi awe serious kweli kweli. Anawasha tu. Ehe. Jamaa akamwambia kamata. Nini? Tuangalie. Kufungua ndani. Anakuta pete moja bomba sana, pete ya uchumba.
平时经常请兄弟们吃吃喝喝的，
Mara zote tumekuwa tukinywa pamoja tukishauriana. Najua kwenye wallet yangu sikuwa na pesa kutosha, lakini kaona nikufanyie pete hiyo ili utakapofanya masuala ya proposal kwa Chuha, najua pesa huna ya kutosha, lakini hiyo inatosha kabisa, usipate aibu.
你买了个戒指，总不至于。
Mvishe mchumba pete, basi mpange taratibu za ndoa.
反正你也没什么审美眼光。
Alifikiri jamaa labda atakuwa na taabu sana, wala mzee mkubwa ana shida.
回来，
Kamruhusu fresh tu jamaa, we mvishe mtoto kike pete, basi muwe mke na mume mapema iwezekanavyo.
收着，别让春花看见。
Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Halo.
哎，
Hao unasemaje?
什么表情啊？
Eh? Jamaa asemi chochote tu, baki.
我们是什么？
Una cha kusema? Anasikia machozi na mdondoko, aligonga tano bwana. Msela huyo anambia,
不说谢谢。
naomba tusahau yote yaliyopita. Usinifikirie sawa, usiniwaze. Yamepita hayo. Sasa
你打算出多少钱？你忘了黑市规矩，这类
tunakuja upande wa pili, kuna duka moja linauza madawa mbalimbali. Kuna bwana mmoja alikuwa anapokea simu saa hiyo, lakini mlangoni kuna mteja ameingia. Nafikiri Ndonsian. Anafunika uso wake maana anatafutwa sana polisi. Amekuja kununua baadhi ya dawa. Unajua tena kuna mgonjwa pale. Sasa yule bwana anahusika na masuala ya madawa akapata simu pale pale kati Donsiano yuko pale.
哟，
Akawa anasema halo mkuu. Oh, bosi Kao. Kaolang.
您要的这
Yule kiongozi wa wafanyabiashara.
50
Anambia ndio bwana mkubwa, mzigo unaingia kesho, ila usiogope kabisa.
进口的，
Yaani usijali, utaratibu wote umekaa vizuri na mzigo utaingizwa katika kile kiwanda cha mill.
水里，它是穿在身上的，肯定会的。
Sio na wasiwasi, kazi yako itafanyika vizuri sana.
您曹的
Of course boss Kao.
一定尽心尽力的啊！
Tahakikisha nimefanya katika ubora wote. Sabinti akakuta gazeti alikuwa analisoma mtu huyu na taarifa zote, akajua kuna hila zinazotaka kuendelea baina ya kiwanda ambacho kinasimamiwa, kiwanda ambacho yeye ndo alikuwa anakisimamia mwanzo kabla, kiwanda cha Yeng Family.
你家纺织厂染，
Yule bwana mkubwa wa Kao bado anapambana nao kinamna namna.
那当然，那当然，
Bwana usijali, usiogope.
啊
Usijali.
啊，哦，哟哟，那可是太谢谢您了，
Asante, asante sana.
谢谢，谢谢。
Asante sana bosi. Asante. Bye bye.
哎，
Binti akawa ameelewa kila kitu. Akavunga hivyo hivyo. Kapatiwa dawa pale, basi hizi hapa. Najua aha. Basi sawa.
La baada ya kujua aliwaza cha kufanya, kwa sababu pia binti anahitaji kulipa kwa mabaya na makosa aliyotenda. Utaratibu wa matibabu ilikuwa bibi naye ni bingwa sana masuala haya. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kumfumbua jamaa macho ili aone sasa kama anaweza kutazama vema.
慢慢。
Bwana usio na haraka, hebu fumbua macho slowly, yani taratibu. Anafumbua macho, Donsian ilibidi akimbie. Hakutaka hata aonane naye.
海婆婆，
Anasema si bibi, sasa naona vizuri.
安吉，
Binti anakimbia, alimuita Anki. Ambalisha jina anajiita Anki siku hizi, lakini ni Donsian. Sasa bila shaka labda nikuite lile jina lako la kwanza Donsian. Ndipo binti akajua kumbe jamaa alishamjua mapema tu. Kabidi ageuke. Donsian kazaliwa upya. Manake zile tabia zote zimekwisha, amekuwa mnyenyekevu isivyo kawaida. Hello. No. Haya. Basi ilikuwa ni bomba sana. Halo, basi ikabidi wapate muda wa kutoka zaidi kwa mazungumzo. Maana ni kitambo kulikuwa la binti mbalika haswa.
小韩的，
Aliambia ulijuaje kwamba mimi ni Donsian? Bwana mkubwa anasema nimekuwa kipofu kwa muda mrefu, kwa hiyo nimejifunza sana mambo mengi kwa kuhisia.
我表
Kwa ile siku ya kwanza tu walivyorudisha ile pete kwangu, basi ile siku nilijua kabisa kwamba niko na mtu ambaye ananifahamu.
怀疑，不然
Nani? Nikawaza kwa haraka haraka, nikajumlisha, nikajua lazima atakuwa ni yeye.
声音
Hata ile siku ilipodondosha glasi na nini, tayari nilishafahamu kwamba ni Donsian huyu.
恶极不可
Kwa sikutaka nifanye lolote, kwanza nione hatima yako ni ipi.
死去和活下来的人，
Sasa hebu niambie, kwa nini unaishi kama zombi?
偷来，
Bibi anasema
不管
mambo haya yamekuwa hivi sasa, najisikia kuishi hivi sasa hivi.
你费尽多么大，想把它牢牢的攥在手里，可是到头来，
Bibi anajutia sana maisha ya awali aliweza kuishi, yamemkost, yamempa gharama kubwa sana. Amekuwa akiishi maisha ya majuto kipindi chote hicho.
无意义了。
Anasema kuna namna, kuna pointi ambayo inaizungumza,
谁会信？
hata kama nitasema chochote sijui kama naweza nikaaminika. Yeye mwenyewe anashindwa kujiamini kwa sababu ya mambo mengi. Jamaa alimshika akatazama ile kovu katika mkono wake, akamwambia kila siku utakapotazama alama hii katika mkono wako itakukumbusha kwamba uliwahi kufanyaga makosa zamani, hivyo utajitahidi kurudi katika njia,
提醒你，你去自首吧。
生生，
usikate nafsi yako tamaa. Binti anasema hapana, na mambo matatu natamani unisaidie na unaahidi kwamba utayatimiza. Jamaa akamwambia speak, zungumza, ni yapi unataka? Bibi anasema jambo la kwanza,
陪我去巡捕房，
nataka unipeleke kituo cha polisi nikakamatwe ili niweze kuadhibiwa kwa makosa niliyotenda.
这样犯下的罪，
Jambo lingine,
好，我陪你去。
nahitaji unisaidie nipate nafasi ya kuwa karibu na Jinsian kwa mara nyingine kabla sijapata adhabu ya kifo.
那之我要为蒋欣最后
Basi najua nikishikwa tu ni kifo, lakini nipate nafasi ya kuzungumza na Donsian angalau mara moja,
才有脸去见他。
maana najua nitakapokufa sitapata nafasi ya kuweza kumwona tena. Kwa jamaa alimwahidi kwamba atamsaidia kuyafanya yote, ila jambo la tatu kusema ni nini? Kasema tu mawili, ingawa aliomba matatu. Sasa usiku wa siku nyingine, binti alikuwa katika utekelezaji wa kazi ambaye alihisi kuna jambo baya linatendeka, kuna hila zinatengenezwa Bwana Kaolang dhidi ya kiwanda kile, na ilikuwa siku ile kemikali zinaingizwa za utengenezaji wa nguo. Sasa mmoja kati ya wafanyakazi wa hii kiwanda ameongwa fedha kuingiza kemikali za hatari za kuharibu sifa njema ya kiwanda. Kaolang alikutana naye hapa, akawa anazungumza. Binti yuko na kamera, akawa anapiga picha za ushahidi.
这次没把
Mambo yako safa? Niambia ndio boss.
我了啊，
Amba sasa
都是毒染料吧？
toxin ziko vizuri? Niambia ndio. Basi mzigo uingizwe ndani.
Ndio ile simu ilikuwa inapigwa ile siku. Ngoma inaingizwa ndani, ilikuwa ngoma salama, ilikuwa ni shida.
肯定让他们商誉全毁。
Sasa picha zinapigwa, mara akaona mwanga, si unajua tena. Akajua kabisa hapa
一定是拍到了什么，你们赶快追。
kuna mtu anatufuatilia. Sasa mtafuteni huyu mtu na mumnyang'anye hizo picha.
是。
Fanya haraka.
燃料来了。
Haya, katio geti linafunguliwa, toxin zile zinaingizwa. Ni kemikali zimewekwa za sumu ambazo zitaharibu kabisa ubora wa kiwanda zaidi.
约这个时候
Holdizang ndo mzee ambaye amecheza dili na Mheshimiwa Kaolang.
还等，
Akamwambia bana, karibu njia hii huku. Okay, asante.
把门关好啊！
好，放心吧。
Geti ikafungwa vizuri kabisa. Sasa Donsian anaandamwa na watu Mr. Kaolang. Kamata huyo. Fata. Ni usiku. Kwenye msitu kwa mzee zinalia. Kapigwa ya mguu. Bwana. Fata. Chap.
下去看看。
Wanafata moto baba.
啊，有水声！
Je, huku. Binti amejitosa kwenye maji na sasa
八成是活不了了。
sijui kama atakuwa anaishi atakuwa ameshakufa huyu. Wakaamini hivyo kwamba binti amedondoka kwenye maji na amekufa. Kumbe bibia hajadondoka kwenye maji, alijibanza mahali akawa ameninginia. Anatoka pale na kuambia da, anajisikia maumivu kweli kweli. Basi anajikongoja taratibu kabisa. Jamani, wanashangaa, hey, binti hali yake ni mbaya namna hii.
发生什么事了？
交给报社，
Basi binti alimwambia tafadhali hizi habari uzirushe haraka sana, kwa sababu usipofanya hivyo utaingiza hatiani kampuni hii, kampuni hii family itaingia kwenye tabu.
再见。就
Mail. Kwa alimtaka msaada kwa hilo. Sasa siku hii asubuhi bwana mkubwa alikuwa anapitia vitu vyake, ghafla kama second master, nafikiri ndio nguo ambayo iliweza kutengenezwa.
所有出来了，真是太好了！
Safi sana.
这下我们就等着王老板了。
Boss. Alafu boss Wang naye kuna mtu anaitwa boss Wang. Alikuwa ameagiza mzigo mkubwa tu. Muda si mrefu boss Wang ameingia, lakini pia hakuja peke yake, amekuja na baadhi ya wapambe wake. Nyuma anakuja Mr. Kaolang. Ni mtu ambaye si mwema sana. Mr. Kaolang.
怎么？
Na yuko hapa? Niambia ndio, niko hapa. Baba yako amekuja kwa ajili ya kuharibu. Karibu sana mheshimiwa. Anasema asante kwa kunikaribisha, lakini da, unaweza kujutia sana habari za kunikaribisha mimi hapa.
你，赢
Nasikia marafiki zangu wameoda mzigo mkubwa tu hapa kwenu.
能不能帮上你的忙？
Lakini pia mimi ni rafiki wa kila mtu, kwa ni vizuri pia nikitoa msaada kwao pia. Kila kitu kiko safi. Msaada gani zaidi? Anasema subirini kwanza.
说你找了一些没有经验的妇女当，
Hii kazi mnaifanya ninyi haipo katika ubora wake.
质量有没有问题？
Kuna matatizo. Unamaanisha nini? Nasema hizi nguo zenu sio salama.
锦绣，
哎，
Jinsi ya ndio.
给各位
Hebu mletee bosi sample.
老板，
Atupe uhakika. Mbe hii hapa sample bwana. Wale matajiri wakawa wanajaribu kukagua ile sample.
不错，
Bwana iko vizuri. Haina hata ubaya wote.
质感还真。
Nzuri sana, rangi nzuri, kila kitu kimekaa safi. Na inaonekana walifanya kazini watu wenye experience ya muda mrefu. Au Kaolangu unazungumza vipi? Mbona haina shida? Sikiliza bosi wangu.
你这个人，
Kwa macho peke yake huwezi kutambua hii nguo imetengenezwa na toxin, kemikali fulani ambazo zitakuja kuwaletea madhara makubwa sana.
相信他说不定用什么毒染剂呢？
曹会长，
唐老板，
Sasa lengo lake bwana mkubwa ni kuharibu, na ana hakika kwa sababu si alishafanya mambo. Ana hakika kabisa kwamba jamani, hizo nguo kwa macho hamwezi kuhakiki.
叶家这回什么毒染剂
Lazima ulifanya kwa vitendo. Kuna toxin hapo imewekwa, toxin days.
无凭无据，凭什么？
Unamaanisha nini kusema vitu kama hivyo? Mimi na uhakika.
损失，
Na binti anaogopa sana kupoteza, lakini mimi na uhakika ili tufanye majaribio.
要检验，
Akabwana mkubwa, haina shida.
要曹会
Ila naomba tu nikushauri mapema. Ongea.
检验出
Tutafanya majaribio na ikionekana product iko salama, tukubaliane ya kwamba
什么口开合，
adhabu itakayo kukuta utaipoteza heshima yako na tutakushusha kwenye kiti cha usimamizi wa wafanyabiashara katika ile association yetu, tutakutoa kama kiongozi.
可以
Bana ambaye ana shida. Lakini pia naoni ahidi kitu kimoja kwamba endapo hizi nguo zitajulikana kwamba zina toxin ambayo inaleta madhara kwa wanadamu,
一旦检弊，
Hii kampuni haraka na upesi itafungiwa na haitofunguliwa tena.
就会有结果。
Sawa? Sasa mtufanye basi, na shida haya.
就在这里验吧。
Tufanye hayo unayotaka.
气怎么验呢？
Mimi na hakika bwana.
是，二爷。
Haya.
带过来。走。
Mara ghafla nasikia sauti, mlete hapa, mlete.
人来了。
Kaletwa mfanyakazi mmoja wa kampuni. Sema ukweli. Chairman Kawa alikutuma ufanye kitu gani? Mimi nilimtuma nini? Jamaa akaanza kujitetea mapema.
各位老板，这个工人是一直
Anaambia ulimtuma mtu huyo aweke toxin.
说
Yaani hicho unachokizungumza ulishamtuma mtu afanye hivyo. Na ushahidi upo.
送到
Kwa lengo lako lilikuwa ni kuharibu sifa njema kampuni. Mwongo huyu. Si mkweli hata kidogo.
的话呢？
Mimi toka wapi na mfanyakazi wako mimi?
说的没错，
Kama sasa unataka ushahidi?
金正
Ushahidi upo. Hauna wasiwasi. Kumbe jana zile picha zilishatolewa zikatupwa mezani.
拍下
Wakiwa wanazungumza live bila chenga.
时间
Na wale wazee wakakina nani wakaona. Kweli alikuwa anazungumza na mtu aliyemkana dakika 2 zilizopita kwamba hamjui.
敢还？
Kaolang bado unabisha tu. Kwa kuwa ulitaka kuharibu kampuni yetu, basi una bahati. Unajua ilikuwaje? Sasa binti anatoa disi usiku wa jana, alipigiwa simu. Na alimpigia simu ni mtu asimfahamu, lakini sisi tunajua alipiga simu alikuwa Donson. Na alikuwa tu ofisini majira hayo usiku, binti akapata simu. Habari, binti akamwambia halo.
有毒。
Kuna toxin imeingizwa hapo kwenye kiwanda chenu. Hii njama imechezwa na mtu mmoja anamuita Mr. Kaolang. Anataka kuwatengenezea ninyi kesi mbaya.
为什么要跟我说这些？
We ni nani? Akaambia haina umuhimu sana kunifahamu mimi ni nani, isipokuwa tekeleza hayo niliyokuambia. Kesho asubuhi na mapema
曹龙粉
nitakupatia picha za kukuthibitishia haya ninayozungumza. Nani wewe? Basi hakusema ni nani, na hali yake ilikuwa ni mbaya, maana alikuwa amepigwa risasi ya mguu, kwa damu zinamtoka kweli kweli. Ikawa ni msaada mkubwa, binti akawa alipata taarifa jana. Wakati Kaolango anakuja kubweka bweka kama mbwa kichapo, walikuwa kila kitu anakielewa.
现在开始进行染整了。
Kwa binti alipogundua hilo swala, ilibidi alichukulia hatua wakati ule ule. Ndo ana mix toxin, binti akamfuma, wewe subiri. Wewe akakamatwa. Basi alibananishwa na akamtaja Kaolang. Huu ni upuzi mtupu, upuzi mtupu. Na picha zinaonyesha ni wewe. Na wale wafanyabiashara wote wakajua, jamani, wewe ase mtu wa ajabu sana wewe. Ajikuta mbaki na aibu tupu.
根本就不配。
Unathubutu kufanya mambo kipumbavu namna mtu mkubwa namna unakuja kuaibisha.
曹会长，
Yaani unakuja kuaibisha kabisa kile kitengo cha wafanyabiashara. Kama ndio hivyo.
你输了。你所提出的任何条
Tunakwenda katika masharti tuliyokubaliana.
总商
Kuanzia sasa hautakuwa na nafasi tena kuwa kiongozi wa timu ile ya wafanyabiashara.
把这件
Wewe sio kiongozi tena. Wewe kamba wewe zishakubali na kila kitu kiko hapo. Basi aliondoka akiwa na hasira, aibu tele, na watu wakafurahi kusema jamani, tunashukuru sana. Na sisi kuanzia sasa tutaungana na nyie moja kwa moja, bega kwa bega katika biashara.
坐，谢。
Siku zote tutakuwa tukichukua material na vitu vingi kutoka kwenu ili mambo yaende safi.
锦绣，哎，去取货。
Jinsa basi wakaribishe mabosi waonyeshe mali zingi.
是。你跟我
Jamani, karibuni huku ndani. Biashara ikaendelea, lakini sasa Kaolang ana wakati mgumu kwelikweli.
赶出上，快人心。
Kazi ilikuwa safi sana, lakini sio wakati wa kujisifu.
罪有应。
Huenda kuna mapambano mengine yanaweza kuja saa yote,
究竟是谁在暗地？
ila sikujua aliyenisaidia mpaka kufikia hatua hii ni nani. Alituma hizi picha na nini, ni nani huyu mtu? Hilo libaki kwao kama swali lisilo na majibu.
命中在保佑着你。不过接下来，你终于
Wakati mwingine hatuwezi kujua, tuna majirani wengi na rafiki pia ni wengi wanaoweza kutusapoti katika jambo hilo. Basi niseme hiyo ni sehemu ya 94, tunakwenda sehemu ya 74, tunakwenda katika sehemu ya 75. 75 wanaita Lady Liar.